Mheshimiwa Profesa Juma, Jaji Mkuu, Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi, Waheshimiwa majaji wote mlioko hapa pamoja na jaji kiongozi, waheshimiwa mawaziri na manaibu waziri na makatibu wakuu, waheshimiwa wabunge mlioko hapa, waheshimiwa wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, waheshimiwa sana mlio hapa leo, pamoja na wageni wote walioko hapa na ndugu waandishi wa habari. Kama alivyozungumza Jaji Mkuu na kama alivyozungumza Mheshimiwa Spika, na mimi nawapongeza sana wote mlio hapa leo. Kazingatieni viapo vyenu ambavyo mmevisoma hapa, tulikuwa tukivisikiliza vyote, lakini pia mkamtangulize Mungu katika kazi zenu. Labda nianze na kumpa pole. Nimeambiwa mmoja wa majaji walio hapa leo alifiwa na mke wake wiki iliyopita. Ndugu Kasim, pole sana. Ni bahati mbaya kwamba unaapa wakati mke wako hayupo, lakini roho ya marehemu impumzishe kwa amani huko aliko. Lakini kwa ujumla, tukianza na Tume ya Haki za Binadamu, waheshimiwa mwenyekiti na makamu mwenyekiti na makamishna, katimizeni wajibu wenu kwa uhuru na kwa uwazi kabisa. Jukumu lenu ni kubwa la kuangalia haki za watu walionyimwa haki. Kasimamieni majukumu haya ambayo ni makubwa, na mimi najua mtayaweza kwa ukamilifu mkubwa. Kwa ndugu zangu majaji, kafanyeni kazi yenu ya haki, kwa sababu ninyi ndio jaji, na judgment normally huwa inatolewa na Mungu tu, lakini kwa hapa duniani mpo ninyi majaji, mmepewa mamlaka makubwa ya kuhukumu. Katoeni hukumu ya haki, katoeni hukumu ya haki. Pia haki msizicheleweshe, kwa sababu changamoto tunazo maeneo mbalimbali, waheshimiwa wamezungumza hapa. Ninakumbuka jaji, nafikiri Dr. nani huyo aliyekuwa kwenye fair competition, si ni wewe? Huyu wakati akifanya kazi, natoa mfano mmoja tu, alishaamuliwa kufukuzwa. Ni kwa sababu tu alisimamia haki. Ni kwa sababu alisimamia haki. Na walikuwa wanamshangaa kumuona Mchaga ambaye hapendi hela, hapendi rushwa. Kwa sababu pale kwenye fair competition pale kuna kazi, yeye anasimamia msumeno hivi. Sasa wanasema wewe Mchaga gani? Kwa hiyo wakacheza mbinu pale afukuzwe. Na ulikaa nje kidogo, si ndio? Ila process hizo zilikuwa ndio zinaendelea. Tukamwambia ni huyo hapo hapo ndio fair inavyoenda. Amesimamia hivyo, nakupongeza, leo umekuwa jaji. Kwa hiyo nawapongeza wote, kila mmoja na mahali pake.
Kila mmoja amepitia changamoto zake. Msichukue hizo kama changamoto. Nendeni mkatimize wajibu wenu, mkawatumikie Watanzania, hasa wanyonge ambao haki zao nyingi zinapotea. Na ninyi mkilisimamia vizuri, Tume ya Haki za Binadamu mtakuwa mmeipunguzia kazi. Kwa hiyo mkamtangulize Mungu, mkasimamie haki.